Sasa sindano watu wadungwe ndio wasipatwe na ukimwi.
Yes.
Nimesikia sasa kuna dawa imeletwa, watu wanadungwa wasipatwe na ukimwi. Sio kata legui. Kumechamuka Kenya. Hey, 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 hey. Hiyo ni umbwa hiyo. Sasa ni kufungulia watu nini? Usherati. Ni kuondoa hofu sasa watu wasiogope wafanye usherati. Sasa zingine nyinyi waheshimiwa mnachanganyikiwa. Niliona hiyo nikashangaa.
Allah.
Sindano wadungwe wasipatwe na ukimwi.
Nice.
Kwa hivyo ni kufungulia umalaya milango.
God have mercy upon us. Very interesting.
Sasa watu hawatakuwa na hofu. Utaenda udungwe. Wacha nikwambie siri moja. Hapo kuna kitu hidden. Hapo ndani ya hiyo shindano kuna kitu kingine iko hapo ndani ya kuua. Itaingia ndani yako, itaua hizo mayai zako. Kuna kitu. Hizo nchi hazipeanagi msaada bure. Hata hizi dawa watu wanapewa ati bure, dawa ziko na vitu zingine ziko na kansa. Utaipata after 10 years. Naongea kama mtume. Hawa wanawake wakatoa nguo, mtatoroka. Wakikuja bila nguo. Hiyo mnaonaga zimejaa, zinatetemekaga hivi.
Hello. Sorry, sorry.
Watoe nguo wakuja. Ati nilionea wapi? Mimi nimeishi na wanawake miaka yote. Sasa hiyo nguo imekuja inatengeneza, unafikiri ndani kako hivyo, yani hivyo. Kumbe ndani kuna nini? Kuna kasponji kamewekelewa. Oh yeah. Hiyo tu mawazo yako ya sijui Wakamba, sijui wa Kikuyu, sijui Murang'a, sijui huyu ni kama ni Wabaruya huyu nimemsikia.
What?
Ni kama anaongea Kibaruya.
Jesus,
Mimi nimekoroga watu wengi sana Kenya hii. Na ukini point point na ambia bodyguard yako akushoot. Ama agushe gari yako hiyo. Hamwezi kuwa kila mahali mnatawala tu nonsense. Mind your own business. Mmenikuta nikihubiri mkiwa shule na ubiri. Tena muje mtairishe mara ya pili. Nitahubiri.
Hakuna.
Hata sijui kwa nini mnanichokozaga bure. Ama nani amechokoza sasa?
Nani ameambia Jemo maneno ya ile dawa ya HIV? Huyo mtu si ametuchomea. Jemo anasema ati serikali haifai kushughulika na mambo kama hiyo. Inasema kuletea watu tiba ya ugonjwa kama hii ni kufanya watu wakuwe malaya. Yaani Jemo sijui anataka watu turudi nyuma ama watu, yaani haoni watu tunaenda mbele. Na venye hii kitu imesumbua watu. Jemo anasema hiyo ni sehemu na kuwalalisha na kuambia watu sasa fanyeni umalaya venye mnataka. Fanyeni usherati venye mnataka. Cause Apostle ame question itakuwaje viongozi wanaenda kukaa chini hati wakame up na kitu kama hii. Mi hata leo aje, leo Apostle amenishtua sana. Cause Jemo anasema hii ilikuwa njia moja ya kufanya watu waishi maisha ya heshima. Lakini anasema kama sasa mtalete hii dawa, wewe unafikiria maisha itaenda aje? Cause Jemo yeye hajafikiria the positive part of it. Jemo yeye ameconsider tu mambo na usherati na umalaya. Yeye hajaangalia at least ita save lives. Yeye hiyo maneno hataki kusikia. Hii Apostle tena hata kama yeye ni komanda.
Mimi ni Mungu ninayeishi juu ya yote. Mema na mabaya. Kwa sababu ya nini? Basi imeandikwa hivi, hapa ndiye atakayeshuka hapa duniani kwa wakati wake na kumtawala shetani motoni na kusiweka nyayo zake chini ya miguu zake na kung'ara kwa yote.
God forbid.
Ndio mimi.
Surely. Surely.
Nilikuja 1987 March tarehe 10 saa 7 ya mchana. Tena kwa mkono ya serikali Nairobi. Kuingiza shetani motoni 1988 August tarehe 22.
My God.
Niliua makondoo mawili nikapeleka kwa kisima cha mto. La kike na la kiume.
This man.
Na nikarudi nyumbani. Area yangu yote hao watu walishinda kwa mto. Niliwasafirisha. Siku niliingizia shetani motoni. Nilikuwa nimekuja nikamstua kutoka kwa kiti hadi kwa mto.
Jesus.
Sasa ndio hiyo siku nilimtoa kwa mtoni mpaka kwa mto, kwa moto jehanamu.
My spiritual father.
Yes.
Gani spiritual father gani?
Aya.
I'm not your spiritual father. Hata huwezi kutoa pepo moja. Mwataka tu pesa, mwataka magari, mwataka mpango wa kando akufe. Mpango wa kando atakushindaji kama huko na Mungu? Sasa tangu atoke hapa huyo Benny Hinn. I'm coming to America block.
We don't care.
Hao wengine wa kunyongana wenyewe. Tangu siku hiyo alitoka hapa. Mukoni man. Alikuwa amesema ati oh yes. State House inalipa crusade.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Mimi nimetoka Brazil. Ndege nilikuwa nimelipa 3 million. Nikahubiri, mimi sikuomba mtu sadaka. Na nimelipa hoteli, sikuomba mtu sadaka mimi. Ni mtu mmoja alinipatia 1000. $1000. One. Nimelipa ndege na nimelipa hoteli.
Oh, pocha.
Lengo langu halikuwa hilo. Sasa ni kama Pope aje Kenya, hawezi omba nyinyi sadaka. Na mimi sina shida. Niliwaombea wakaaguka aguka. Sasa wakasema we have never seen this for 20 years. Wanaanguka, wamama hawajui kufunika wengine.
Hao mapasta wetu sasa unasikia vitu mwingine anatuambia. Ati anatuambia ati yeye ndiye alipeleka shetani jehanamu. Na ni binadamu kama mimi, ni binadamu kama wewe. Lakini amekaa chini, amekunywa chai yake na githeri, labda na avocado ya mbao, ona vitu anatuambia. Ati sasa ati yeye alienda akachinja sijui kondoo mbili, akapatia kijiji mzima, ati kijiji ikahamia kwa mtoni. Hawa wachungaji wetu wako na shida gani? Hata wiki ijaisha, ni juzi tu Owuor alisema ametibu watu wa ukimwi. Mwingine ndio huyo anasema ati yeye sijui ndiye alipeleka shetani jehanamu, sijui akachinja kondoo mbili. I think sasa hizi makanisa zina au mapastors wanafaa kuwa regulated sasa. Mi naomba sasa serikali ifanye kama venye Rwanda ilifanya. Unajua Rwanda iliona hii mchezo hadi ikaamua kufunga over 1000 churches kwa sababu ya sarakasi kama hizi. Wewe utaamkaje tu uambie watu ati wewe ndio Yesu, wewe ndio ulikuja duniani kusave watu, na sisi tunakuona uko hapo unakula miogo na kuchimba viazi kama sisi tu. Ai, wahubiri ndio mapastors hawa, hata kama tunategemea kwenda mbinguni, walai hatuwezi fika. Hawa watu wamechoma.